Na mtazamaji, siku ya leo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kubaini na kuweka wazi kwamba jambo ambalo hawezi kujadili na mrengo wa upinzani kamwe. Ameweza kutoa hotuba yake baada ya kuzuru kaunti ya Lamu siku ya leo. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Mtazamaji, mapema leo hii Mheshimiwa Rais William Ruto baada ya kuzuru katika kaunti ya Lamu, Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kukosoa viongozi wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja waliokuwa wakitoa madai kuhusiana na jinsi ambavyo polisi waliweza kupambana na waandamanaji. Pia Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kubaini kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza hauna nafasi yoyote ile kwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, jambo ambalo idadi kubwa ya Wakenya hawajaweza kulinyamazia, bali wameweza kutumia ukurasa zao tofauti tofauti kwa kujibu kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kueleza huku akiweka wazi kwamba anafahamu gharama ya juu ya maisha iliyoko hivi sasa katika taifa la Kenya, ila ameendelea kuomba wananchi wa Kenya waweze kumpa muda ili aweze kutimiza alichoweza kuahidi hapo mbeleni. Hii ni kabla ya kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, huku akiendelea kuomba wananchi wa Kenya waweze kumpuuzilia mbali kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja. Ila Mheshimiwa Rais William Ruto pia ameweza kuahidi ya kwamba ataweza kuimarisha taifa hili la Kenya kiuchumi, kinyume na kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Aliweza kuahidi kwamba uongozi wake ndio utakuwa uongozi wa kukumbukwa kamwe. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais William Ruto siku ya leo? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.